E bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika kambi ya jeshi ya Makutupora hapa mkoani Dodoma, na leo nimeshuhudia mahafali ya vijana wa kujenga taifa, ni Operation Samia Suluhu 20 na 21. Mahafali haya yamehitimishwa na vijana wapatao 3068 na Wasafi Media imekuripotia taarifa hii kutokea hapa makao makuu, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa siku hii ya leo kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air.
Mheshimiwa mgeni rasmi, muda wa mafunzo ya mujibu wa sheria ni miezi 3 sawa na majuma 12, ambapo muda huo hautoshi. Tunaiomba serikali kuweza kuona tija ya kuongeza muda wa mafunzo kwa vijana mujibu wa sheria kutoka miezi 3 hadi miezi 6.
Kumekuwa na dhana potofu. Wako watu katika jamii wanayapotosha mafunzo yetu adhimu, mafunzo ya uzalendo, mafunzo ya kukuza utu kwa vijana wetu. Wanayadogosha, wanayapotosha kwamba kuna dhiki, kuna tabu na kuna kadha kadha wa kadha. Wakati jamani, nyinyi wote ni mashahidi, shangwe la vijana hawa limedhihiri kwamba wangetamani waendelee kuwepo. Mmemsikia msomaji wa risala. Msomaji wa risala ameomba muda uongezwe. Kama sasa itampendeza Brigadier General, Brigadier General ikimpendeza akasema anaongeza muda, sijui wangapi watakuwa tayari kubaki.
Ujumbe mzito mliotupatia katika nyimbo zenu pamoja na risala yenu, niwahakikishie kuwa utafanyiwa kazi. Huenda nisipate nafasi ya kuonana na kuzungumza tena, hivyo niwatakie safari njema.
Naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kugharamia mafunzo kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunaamini serikali inagharamia mafunzo haya kwa fedha nyingi kwa kuwa inatambua umuhimu wa kuandaa vijana wa Kitanzania ili wawe viongozi bora, waadilifu, wazalendo kwa taifa lao.
Majina naitwa BD 2556 Francis Steven Shantiwa Salesman, ambaye nimeapa leo Makutupora 834. Vijana wenzetu waliokosa nafasi hii wamekosa nafasi adhimu kabisa ya kujifunza vitu vingi kwa mafunzo ya JKT, kwani tunajifunza vitu vingi ikiwemo utimamu wa mwili, michezo na ukamilifu kabisa katika kazi, kujituma, kujitolea pamoja na kuwa imara kila tunapoenda huko mtaani kwetu.
Kwa majina naitwa Tumpale Sabina Mwantembe. Mimi ni mhitimu katika mafunzo haya ya mafunzo ya jeshi hapa kikosini JKT Makutupora. Mimi kama mhitimu wa mafunzo haya najivunia sana na ninapenda kuwashukuru wakufunzi pamoja na kamanda kikosi pamoja na wale wote walioshirikiana katika kukamilisha mafunzo yetu. Ningependa pia kuwashauri vijana wenzangu ambao hawakuweza kufikia au kuweza kuja kupata nafasi katika mafunzo haya kwamba mafunzo haya yanasaidia. Wengi walidhani kwamba mafunzo haya ni mateso au ni usumbufu, lakini kusema ukweli mafunzo haya yanafundisha hasa somo la uvumilivu.